Habari, mimi jina langu ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App na unit namba 3 somo la 5. Tunakwenda kutazama jedwali likiwa lina dhamiri lakini na vitendo vinavyobadilika kwa namna tatu, kuthibitisha, kutokuthibitisha, lakini pia kama kuna swali. Ni wakati uliopo, tuko kwenye wakati uliopo. Lakini pia sasa hivi nataka nikuambieni kitu. Şimdi, şimdi, şimdi maana yake ni sasa. Kwa hiyo kama mmerealize au mmeweza kuzingatia, tumesema şimdiki zamani, wakati wa sasa, wakati uliopo. Şimdi çay içiyorum. Bismillah. Evet. Çay çok güzel. Çay çok güzel. Chai nzuri sana. Nimesema sasa na kunywa chai. Evet, tuangalie jedwali letu ambalo linakuwa lina sentensi au kitendo kimoja, lakini tunakwenda kukibadilisha kulingana na dhamiri. Dhamiri sitoziandika kwa sababu tunazijua sasa hivi, kwa hiyo vitu vingine tutakuwa tunaweza kujaribu kuvirukaruka. Sawa, ili tuweze kutumia wakati wetu vizuri. Jedwali letu lina sehemu kuu nne: olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru. Lakini sisi tutakwenda kuchukua tatu kwa sasa kwa ajili ya kutosha nafasi yetu yote. Olumlu. Olumlu maana yake ni positive, yani inayothibitika, inayothibitisha. Gelmek. Tuna kitendo chetu ambacho, sorry, tuangalie hapa. Fute kwanza, tuandike kitendo chetu ni gel. Kitendo chetu ni gelmek. Tunakwenda kukifanyia mchambuo kulingana na dhamiri. Ben olumlu. Ben geliyorum. Hiyo ni thibitisho. Olumsuz. Olumsuz maana yake ni kukanusha. Ben gelmiyorum. Gelmi. Tayari sasa hivi mnaelewa ni kwa nini gelmiyorum, si ndio? Hapa kulikuwa kuna e, lakini tumesema kule ikiwa kukanusha, kuna nyongeza ya kukanusha, me yetu inabadilika kwenda kwenye mi au mu. Sawa, hapa imekuwa mi, kwa hiyo gelmiyorum. Sen geliyorsun. Geliyorsun. Kitendo chetu cha wakati uliopo ni hapa kwenye iyor, halafu sun ni wewe ambaye tumekuingiza hapo kwenye kitendo moja kwa moja. Gelmiyorsun. Sen gelmiyorsun. Sawa. O geliyor. O geliyor. Yeye anakuja. O gelmiyor. O gelmiyor. Yeye haji. Sawa. Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Sisi tunakuja. Sisi hatuji. Gelmiyoruz. Sawa. Sisi hatuji. Gelmiyoruz. Siz geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Hii ni ya siz. Geliyorsunuz. Gelmiyorsunuz. Gelmiyorsunuz.
Gelmiyorsunuz. Hiyo ni kukanusha. Ninyi hamuji, hamji. Sawa. Onlar geliyorlar. Geliyorlar. Nakumbuka wingi na umoja? Yes. Geliyorlar. Onlar gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Onlar gelmiyorlar. Sawa. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa ubadilishwaji kitendo kwenye wakati uliopo kwa kupitia dhamiri. Chukua kitendo chochote kiweke hapa gelmek. Sawa, gelmek. Tumesema unatoa mak, inabaki gelme, inabaki gel. Kwa hiyo gel imeishiwa na consonant. Kwa hiyo tumesema tunaongeza nini? Tunaongeza e, yor au iyor. Hapa tumetumia iyor kwa sababu tuna e. Sawa, mnakumbuka? Ya, ni hivyo. Kwa hiyo tafuta kitendo kimoja, kichambue namna hii, halafu kianza kufuatisha kulingana na dhamiri. Juu mpaka chini mpaka unamaliza kitendo chako chote kabisa kukichambua. Tuangalie sasa jedwali hii hii lakini kwa nini? Kwa mfumo wa maswali. Kwa mfumo wa maswali. Tutakachofanya hapa, bora tuandike upya tu. Bora tuandike upya ili ielezeke vizuri kabisa. Tusianze kufuta kidogo kidogo alafu tukajazia jazia tu. Aha. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni maswali. Olumlu soru. Olumsuz soru, olumlu soru. Sawa. Ni swali la kuthibitisha, ni swali la kukanusha. Sawa. Yaani maswali ya kuthibitisha na kukanusha nini? Kwa mfano, Salim, unakunywa chai? Unakunywa chai, umeanza na unakunywa, yani unathibitisha. Hilo la kuthibitisha. Swali la kukanusha, Salim, hunywi chai? Umeona? Kuna maswali mawili tofauti. Kwa hiyo sisi tutaenda kuangalia hapa kwenye dhamiri sita, lakini yakiwa katika maswali ya kuthibitisha na ya kuto kuthibitisha. Ben geliyor muyum? Geliyor muyum? Ben geliyor muyum? Sawa. Hili ni swali la kujiuliza mimi, la kuthibitisha. Kwa mfano namuuliza mtu, watu wanakusanyika hapo wanaenda nini na nini, wote wanaondoka, alafu wewe kama hawakuhesabu hivi. Unaona, ben gelmiyor muyum? Yani mimi siji. Umeona? Unawauliza wao, lakini pia ni swali la unaiuliza nafsi yako wewe. Geliyor muyum? Mu ni ya swali, yum inakuwa ni ya nyongeza ya dhamiri ambayo imeingia ndani ya nyongeza. Gelmiyor muyum? Olumsuz soru. Gelmiyor muyum? Gelmiyor muyum? Yani kwamba mimi siji. Sawa. Geliyor muyum? Mimi nakuja. Gelmiyor muyum? Mimi siji. Yani ni maswali ya aina mbili tofauti, kuthibitisha na kukanusha. Sawa. Aha. Sawa sawa hapo. Alafu tunakuja tuna sen. Geliyor musun? Geliyor musun? Kama mmezingatia kwenye kuuliza, tunatumia kitendo cha kwanza kikiwa kina dhamiri o, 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 yani geliyor, geliyor, gelmiyor. Alafu baadaye zile nyongeza ndio tunaziongeza huku. Tuongeza nyongeza ya swali, alafu nyongeza ya dhamiri inaishia pembeni pale. Sawa. Geliyor musun? Unakuja?
Gelmiyor musun? Gelmiyor. Gelmiyor musun? Hauji? Huji? Sawa. Ehe. Mfano unaofuata ni geliyor mu? Geliyor mu? Anakuja yeye. Gelmiyor mu? Gelmiyor mu? Haji. Sawa. Geliyor muyuz biz? Biz geliyor muyuz? Tunakuja sisi. Gelmiyor muyuz? Gelmiyor muyuz? Hatuji. Sisi hatuji. Umeona? Alafu geliyor musunuz? Geliyor musunuz? Unawauliza wengi. Mnakuja? Sisi tunaondoka ondoka hapa, ni mbona nyinyi bado mmekaa kaa hapa? Mnakuja? Geliyor musunuz? Sawa. Gelmiyor musunuz? Gelmiyor musunuz? Hamji. Umeona? Yaani unaona hauoni ishara ya wao kutaka kushirikiana na nini katika kuondoka kwenda huko mnakoelekea. Ndipo unaulizwa swali hilo. Lakini kama unaulizwa swali la kwamba kuwataka rai yao, na nyinyi mnakuja, yani umeona mnakuja au mmeshakubaliana hivi? Ili swali hamna makubaliano. Sawa? Kwamba mnakuja, sisi tunaondoka tunaenda kula nini na nini na nyie mnakuja. Watasema tunakuja, wataondoka na nyie. Mkiwa mshapanga, mshakubaliana zamani, alafu mnaanza kujiandaa kuondoka, alafu mnaona wamekaa kaa tu, ndio naambia gelmiyor musunuz? Nyie hamji kwani? Maana tumeshakubaliana zamani, si ndio? Hiyo ndio namna inavyotumiwa. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Geliyorlar mı? Wanakuja? Wengi hao. Gelmiyorlar mı? Gelmiyorlar mı? Je, hawaji? Umeona? Kwa hiyo huu ndio mtiririko wa vitendo au kitendo kimoja kikiwa tumekinyumbulisha kwenye mchanganuo wa dhamiri sita katika kuthibitisha, kukanusha, lakini pia swali la kuthibitisha na swali la kukanusha. Huu utakuwa ni mwisho wa somo letu la 5 katika unit namba 3. Umeona mchanganuo bora kabisa kwa mfano mzuri, na chukua kitendo chochote unachotaka wewe, tumia kanuni ambayo tumeielezea, na wewe chambua kitendo hicho kupitia dhamiri sita mpaka mwisho wa mifumo minne hiyo: kuthibitisha, kukataa, kukanusha, swala la kuthibitisha na swala la kukanusha, na baadaye utakuwa umefanya mazoezi ya kutosha kabisa. Kitendo chochote kile unaweza ukafanya hivi. Ni kuelewa tu kanuni tuloelezea kwenye somo la 4 na la 3, unakuwa umeshamaliza kazi. Tukutane katika somo la 6 Mapindi App, Elimu Kiganjani.